Yes, it is a beautiful time. Tunakutana tena katika ukurasa huu wa Eddy One TV, na leo ni kuna story ambayo nimekuletea kuhusiana na msanii ambaye alikuwa chini ya lebo ya WCB ambaye anajulikana kama Rich Mavoko. Na Rich Mavoko kwa sasa hivi tumeona ni muda mrefu sana hajawa karibu na WCB, kwa maana hajaachia nyimbo yoyote chini ya uongozi wa WCB, na imetengeneza rumors mbalimbali, watu wamefikiria vitu mbalimbali kuhusiana na msanii Rich Mavoko. Lakini kitu cha kushangaza zaidi siku hizi za katikati hapa, katika bio yake Rich Mavoko ametoa kile kipengele cha signed under WCB. So hicho ni kitu ambacho kimeshtua watu wengi na kufanya kuwa na maswali mengi sana. Je, kuna nini Rich Mavoko na WCB? Ina maana Rich Mavoko ndo kaacha nyoyo ya WCB ama ni nini? So kuna maswali mengi sana ambayo watu wanajiuliza, lakini pia hata ukitafakari kwa hali ya kawaida ni ngumu sana kwa msanii ambaye yuko chini ya lebo fulani na kulikuwa kuna utambulisho wa juu ya yeye kuwa chini ya hiyo lebo kufuta baadhi ya details katika bio yake ambazo zilikuwa zikimtambulisha kuwa ni msanii wa lebo fulani. So kuna mengi sana katikati ambayo yanawezekana yametokea na kumfanya Rich Mavoko kuacha nyoyo ya WCB. So tusubiri kuona kile ambacho atakisema Rich Mavoko mwenyewe, kwa sababu hatuna uhakika juu ya kile ambacho tunakidhania. Pengine hii ni kiki ama ni kitu chochote kile ambacho kinaweza kikatengeneza kufanya watu wengi wakamfuatilia Rich Mavoko, kwa sababu Rich Mavoko kwa sasa hivi ameachia nyimbo mpya na inafanya vizuri katika mtandao wa YouTube. So inawezekana pia ni njia ambayo Rich Mavoko ama WCB wameamua kuitumia ili kufanya nyimbo ya Rich Mavoko kuja juu sana, ama watu wengi kufuatilia ni nini Rich Mavoko kakifanya. So chochote kinaweza kuwa. So tusubiri kuona kile ambacho watakisema, either team ya WCB ama Rich Mavoko mwenyewe. So stay tuned kwa kusubscribe katika ukurasa huu, na pia unaweza kuacha comment ni nini ambacho unafikiria juu ya issue ambayo ameifanya Rich Mavoko. Lakini kwa updates zozote ambazo zitatokea nitakuwekea katika ukurasa huu huu. So subscribe, turn on post notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo nitakuwekea katika ukurasa huu. Chao. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo nitakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.